Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club hivi sasa inashiriki machuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo imeweza kutinga hatua ya ligi, hatua ya makundi ya ligi hiyo, lakini pia kwenye NBC ligi inaendelea kufanya vizuri ikiwa imeshinda michezo yake yote katika ligi ya NBC. E bwana, wewe kama shabiki wa Simba na unapendezwa na kile ambacho Simba inafanya kwa sasa hivi, ijapokuwa ni katika hali ngumu, hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako, naonesha mahaba yako kindakindaki kwa chama lako Simba Sports Club. Sasa ufahamu ya kuwa katika mwezi huu Oktoba Simba itakuwa na michezo mitano, na katika michezo hiyo mitano imeshakwisha kucheza mchezo mmoja. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 ambapo Simba alikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo alicheza mchezo wa marudiano wa mkondo wa pili dhidi ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia, na mchezo huo kuweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, ambapo Simba waliweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kwa mara sita katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa michezo minne ambayo inafuata katika mwezi huu, Simba atakuwa na michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, lakini pia atakuwa na michezo miwili ya African Football League, ligi ambayo itakwenda kuanza mnamo tarehe 20. Mchezo wa ligi ambao Simba atakuwepo nao ni mchezo ambao utakaopigwa kesho katika dimba la Sokoine huko Mbeya, ambapo atakwenda kukabiliana na Tanzania Prison ambayo wao wamejinadi ya kwamba ndiyo siku ya kupata matokeo baada ya kuwa hawajapata ushindi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tarehe 5 siku ya kesho Simba itakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison, ambapo tayari siku ya leo Simba watakuwa wakifanya maandalizi kuondoka kuelekea kule Mbeya. Mchezo wa pili ambao wa ligi ya NBC ambao Simba atakwenda kucheza ni mchezo tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 10 Simba atakuwa akikipiga dhidi ya Singida Fountain Gate katika uwanja wa nyumbani. Simba atakuwa akikuwepo nyumbani. No, Simba atakuwa ugenini katika uwanja wa Liti pale Singida akishindana na Singida Fountain Gate. Mchezo wa nne ambao Simba atakwenda kucheza ni mchezo wa ligi ya African Football League, mashindano mapya ya CAF ambayo yameletwa ili kuweza kushiriki kuinua uchumi wa vilabu mbalimbali Afrika. Simba atakuwa akimenyana vikali na Al Ahly kutokea kule Misri tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwezi huu Oktoba. Lakini tarehe 24 ya mwezi huu wa 10 Simba atakuwa akirejeana na timu ya Al Ahly kutokea kule Misri, ambapo mechi hii itapigwa kule Misri katika uwanja wa Al Ahly, ambapo mechi ya tarehe 20 itakuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba atakuwa ndiye mwenyeji katika mchezo huo. Na ikumbukwe kuwa tarehe hiyo 20 ndiyo tarehe ya ufunguzi wa mashindano haya makubwa. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona, Simba atakuwa na michezo mitano. Katika hiyo michezo mitano alishakwisha kucheza mchezo mmoja na ameweza kufuzu hatua ya makundi. Sasa wewe kama shabiki wa Simba kindakindaki, michezo minne hii ambayo Simba atakwenda kucheza katika mwezi huu Oktoba, wewe unatamani Simba iweze kufanya maajabu gani? Kuweza kushinda michezo yote? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, utoe maoni yako kuhusiana na michezo hii ambayo Simba itakwenda kucheza katika mwezi huu Oktoba. Kisha na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.